Huku uchunguzi ukiendelea kuhusu ukatili makabiliano na wanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT, Allan Omondi ameandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Juja. Mwanahabari wetu Doreen Majala alikumbana naye Juja na kuzungumza naye. Tupate taarifa yake.
Siku 4 baadaye tunakutana na kijana Allan Omondi. Anatueleza madhila aliyopitia.
It was a normal day. Everything went smoothly up until around 10. We'd come from class with a colleague of mine. Then we had to go back to class. We had a class for 12. Lakini tukitoka kwa nyumba ndo chaos ikaanza. People started screaming, kutupa mawe. So at around 10:30 ndo officially strike ikaanza. Demonstrations. So tuka decide we need to go to class. Tukarudisha mabags kwa nyumba, alafu tukangojea for further instructions from the school. At around 12 tukaamua tutatoka kwenda kubuy soda. You could see them from afar, wako wameprogress. Kufika hapo, sijui penye walitokea, but they cornered me. They came from the other two sides. They cornered me, alafu without asking any questions, wakaanza kunipiga. It got worse when they put me inside their Land Cruiser hapo nyuma. Because they cuffed me and then tied me to the railing above. Wakanipiga, wakanipiga. At that point sikuwa nasikia tu uchungu juu the body ilikuwa ishakuwa numb. They wakanithreaten, wakaniambia because of your hair, probably yani mtu wa Mungiki. Because my eyes were red from the tear gas, wakasema chances are I was smoking bhang. Those were the allegations. Wakasema hata wewe tutakufikisha station, tutakumalizia tu hapa.
Kutokana na kichapo alichokipata, Allan anauguza majeraha sehemu tofauti za mwili zikiwemo mdomoni, kiunoni, shingoni na mikononi. NTV iliandamana na wazazi wake katika kituo cha polisi cha Juja ambako Allan Omondi aliandikisha taarifa na kupewa fomu ya P3. Baadaye tulienda katika hospitali ya Thika Level 5 alikopeleka fomu ya P3. Uchunguzi utafanywa kesho. Licha ya ukatili aliyofanyiwa, Allan anasubiri kuendelea na masomo yake, hali yake ikiimarika.
There's a very distinct line between being firm and tough and being brutal. What he did to me, I don't think it was fair, considering the only provocation I gave them was walking towards where they were chasing people away from. I'm okay to go back to school by then.
Allan anasomea shahada ya sayansi na teknolojia ya chakula. Doreen Majala, NTV.